Mungu amefanya tena. Mungu amefanya tena. Kati ya walokumbukwa na mimi amenikumbuka tena. Hi guys, hi, hi, hi. Hope uko fiti. Welcome back, welcome back. Ni kitambo tupige story, siku hizi ni my episode 2 za Ni God manze. Sasa leo nimeamua nipige story. And this all about Sundays. Being a Sunday, imenikumbusha vitu mingi. Okay. Being a child, the way the mind of a child is wired, hata sijui. Because I remember nilikuwa naweza amka and the first thing I think of ni kwenda kucheza. So naamka na naenda hapo nje nione kama kuna mtu wa kucheza. Kama hakuna, nitajipea shughuli, either nitapanga panga mawe nianze kucheza peke yangu, ile ya kurusha tukiokota. Yaani nitafute tu kitu nifanye, ama niende nifunge blada. Tulikuwa na miti hapo nje. Nafunga kwa hii chuma na hiyo mbao ingine, alafu unaruka peke yako ukingoja wengine waamke. So Sundays zilikuwanga na kazi mob, na sijui kama kwenye kazi zilikuwa zinaisha. I once did a video, don't mind about the voice. Hata mimi nasikia inagwara, but sijali, tuko tu hapo. Ni hali. So mimi Sunday kwetu nilikuwa naona ni kaa kazi haiishi. Unaamka asubuhi, utaamka sasa kama mimi vile nimeamka na nimekwambia akili yangu inafikiria tu kucheza. Unlike my elder sister mwenye yeye angeamka alikuwa anafikiria kwenda kuwatch cartoon. Ai, mimi hata it's a no, hiyo cartoon ikae tu. So wachana na duties za kawaida hizo tumefanya, vyombo, kuosha, kufua ni normal. On a Sunday that was so normal. Kulikuwa na kazi zinaitwa kama kuanika mahindi. Mumekuwa mkipika ugali, so mahindi iliisha, nini, unga iliisha, so ni mahindi inaanikwa. Na mahindi kuanikwa ni kama kuwa held hostage. Acha nikwambie. Utakaa hapo uchunge hiyo mahindi mpaka ikauke. Sasa shida ya kuanika mahindi ni moja. Mbuzi hazijawahi pita, kuku hazijawahi kuwa around, lakini siku mmeanika mahindi, mbuzi zinajaa hivi, ndizo hizo zinapita. In one minute ni kukimbizana na mbuzi, the other minute ni kukimbizana na kuku, hiyo ingine ndege zimeland chini. Unapata hiyo ni kusema instruction from the mom, mchunge mahindi na ikikauka ianuliwe ikasiagwe. So yeye ameenda. Lakini nikianza nimekwambia our mind is wired to play. So unajiambia hizi mahindi ziko tu mahali tunacheza, si nitaenda nicheze alafu nitakuwa naangalia mbuzi, ama nitakuwa nacheza nikiangalia hizo kuku ama ndege zikikuja, si nitafukuza tu. Unaenda unacheza, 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 unasahau ulikuwa unachunga mahindi. Mnaachana na kati, mnaachana na blada, mnaachana na mawe, mnaachana na ile ya kugonga mabatteries. We ndio huyo umeingia hide and seek brikicho, umeenda umejificha. Na kwanza umejificha mahali haupatikani haraka, so it means it will take you some time for you to come back. Alafu unaona ile senye tu unarudi hivi, ati sasa ndio umekuja ukuje utap ama uangalie mahindi. Hiyo ndio sasa unakuta mzazi anatokea, mam anatokea kwa barabara, anakuja, mbuzi zinakula mahindi, we unatokea brikicho ukimbie utap. Sasa ukitokea hivi mnakutana macho kwa macho, unashindwa utakimbia ukatap ama utakimbia uende kufukuzana na mbuzi, of which yeye ndio utapata akizifukuza juu already ashaziona, so ameanza kurusha mawe kutoka mbali. Ama ana signal mtu mwenye ako karibu azifukuze. This on a Sunday, remember. Na maybe hapo ni saa 8:30, saa 9, bado jua ni kali.
One, vile ametokea hivyo hivyo ndio game yako imeisha. So kazi yako ni itakuwa moja, urudi kwa nyumba ndani as a punishment, ama ukule tu kiboko, ama urudishwe ukae pale, ikikauka ukasiage. So hiyo ndio Sunday yako, hivyo ndio itaisha. So ina depend na ulikuwa na bahati kiasi gani hiyo siku. So ni utagongwa ama uingie kwa nyumba ukae wengine wachunge, ama urudishwe uketi pale uichunge bila kwenda mahali. Yeah, as much as tulikuwa tunafurahia kukula, yeah, kukula ugali ni fun. It was. But sasa hapo kwa kuchunga mahindi kidogo, kwenda kusiaga, kwanza I used to hate that. To date, kama kuna kitu sipendi ni kwenda kusiaga. Lakini kisha siagwa leteni tu. Mkisiaga mlete tukule. Anyway, that was my Sunday. Na talking of Sunday, I saw something which reminded me. Kuna mtoto amekimbizana na mzazi like around 10 minutes, up and down, up and down, aki discipline kidogo. Mbio like mtoto hasimami, ni hii kona tuko na ingine. It reminded me of my classmate. I had a classmate mwenye alikuwa akitupea story, anatuambia yeye ndio achapwe, lazima mlango ifungwe na dirisha. So you can imagine sasa hiyo ni kuchapwa mlango na dirisha. Na leo nimeona huyu anakimbizwa na anatoka mbio. Kwanza anakimbia akisema nitakusema kwa daddy. Ikanikumbusha. So mi niko zile za mama akikuchapa utoroke, ati sasa yeye akufuate mbio. Aje sasa? Jaribu usonge tu hata kutoka kwenye huko. So nilikuwa nashangaa huyu mzazi mwenye yeye walikuwa nakimbishana. Anyway, it depends with the parent. Yaani ni mbio na slippers na kiboko ama hiyo ya kufunga mlango. So ukipigwa mlango ina, yani ni kama I don't know. Anyway, hiyo ni ya kwao. Kwetu hiyo mlango haitafungwa na hakuna mahali utaenda. Ni hapo hapo mmalizane. Kimbia ukimbia ukiendanga utarudi tu umpate papo hapo. Kwanza utarudi ukiwa njaa. Ya. Pokeza kwako kwanza ukisotiwa. Anyway, chunga mahindi kama imeanikwa. Kwanza ile mbaya ilikuwa ya unaanika mahindi, umeenda brikicho alafu inaanza kudrizzle. Ile mahindi iguze maji hivi. Juu kwanza hiyo siku napatanga kazi, mlifua manguo zimejaa nje, mahindi imeanikwa. So ukikuja mbio, hujui ni mahindi utaendea, hujui ni nguo utaanua. Alafu ndio mwanze tena kukimbizana na yeye hivi. Some parents really got some energy. Anyway, thank you so much for always watching and subscribing to my channel. I'm so grateful. See you in the next video.